Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Asante. Naomba niseme yafuatayo kufuatana na maandiko matakatifu tunayosoma kuwa inafaa na kukubalika kuwa nyumba maalumu au majengo zijengwe ili kufanya huduma za aina mbalimbali kwa matumizi maalum na kwa utukufu wa Mungu. Leo hii tumekusanyika mahali hapa mbele za Mungu ili kuzindua madarasa haya ya huduma kwa ajili ya mtoto. Tunaona pia furaha kuu kuona kazi ya ujenzi imeendelea na kufikia kiwango kizuri. Sasa iko tayari kwa ajili ya huduma ya mtoto. Hivyo kwa furaha natamka rasmi kama askofu wa jimbo leo hii tarehe 12 mwezi wa 9 2022, siku ya Jumatatu, natangaza rasmi ya kwamba jengo hili tunakwenda kulizindua rasmi katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina. Hata sasa Bwana ni Ebeneza.
Kwa mamlaka tuliyopewa tunakwenda kuzindua tena rasmi jiwe la msingi kwa ajili ya madarasa yetu ya huduma ya mtoto katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Jengo hili limejengwa na kanisa la TAG Zinga Victory International Church kwa kushirikiana na Compassion International Tanzania na kuzinduliwa leo tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka wa 2022 na meneja wa kanda ya Mashariki wa ushirika wenza Shifra Mwagisa na kuwekwa wakfu na askofu wa jimbo la Mashariki Kaskazini Reverend Aaron Mwashilindi.
Kidogo najua piga picha, mnaweza mkapiga hata picha keti.
Aaron Mwashilindi ni askofu wa jimbo la Mashariki Kaskazini katika makanisa yetu ya TAG, na siku hii ya leo tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka wa 2022 siku ya Jumatatu, tuko mahali hapa tumefika kwa ajili ya kuzindua rasmi jengo hili la huduma ya mtoto na kijana ambalo tunawashukuru sana ndugu zetu wa Compassion.
Ni ushuhuda mbele za Bwana. Jamani, amina. Imeandikwa TG.
Naomba niseme tu ya kwamba ni kweli taasisi za kidini tunahusika sana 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 na kutoa elimu, mafunzo na kueleza habari njema kwa mambo ya kiroho. Lakini wakati huo pia taasisi za kidini tunashughulisha na mambo ya elimu badala ya kuiachia serikali peke yake, kama hivi mnavyoona, kuelimisha vijana, kuelimisha. Tunazo shule za ufundi, tunazo shule za sekondari, tunazo shule za msingi, tunazo shule za awali za watoto wadogo, Na zingine kama hizi ambazo naziona za Compassion. Kwa hiyo natoa wito kama kiongozi wa taasisi ya kiroho kwa maana ya askofu wa jimbo, taasisi zingine pia ziige mfano wa namna hii ili tusiachie serikali mzigo peke yake wa kuelimisha jamii. Pia ni sehemu yetu katika kuelimisha jamii kama viongozi wa kidini, maana sisi tunashughulika na mambo ya kiroho na mambo ya kimwili. Kwa hiyo nawashukuru sana, natoa wito ili tuweze kuendelea kuelimisha jamii.
Emmanuel Jovin Boniface, mchungaji kiongozi wa kanisa hili la TAG Zinga Victory International Church, ambao kwa msaada wa Mungu alitusaidia kupata ndugu zetu wa ushirika mwenza ambao tutashirikiana kufanya kazi pamoja tangu 2019 mwezi wa 10, na ilipofika mwaka 2020 Mungu alitupa nafasi ya kupata ufadhili ambao ni ushirika ufadhili pacha kwa ajili ya ujenzi wa madarasa. Na Mungu ametusaidia tangu wakati ule tumekuwa tukijenga majengo hatua kwa hatua, na siku ya leo tarehe 12 ya mwezi wa 9 mwaka 2022 yamezinduliwa rasmi kwa ajili ya matumizi sahihi baada ya kuwekwa wakfu na baba askofu wa jimbo Mashariki Kaskazini, lakini pia na meneja wa ushirika mwenza. Na matarajio yetu baada ya kuzindua madarasa haya, moja ni kutimiza ile kusudi la utume ambalo Bwana Yesu amesema, enendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Lakini mbili, ni kulingana na ule muktadha na lengo la Compassion la kumkomboa mtoto kutoka kwenye umaskini katika eneo la kiroho, eneo la kimwili, eneo la kiakili na kiuchumi. Lengo ni kuifikia eneo lote ya Zinga na eneo lote ya Bagamoyo. Baada ya madarasa tutatumiaje? Tutatumia moja, kuwapa elimu ya kiroho au watoto wapate mahali sahihi pa kujifunza neno la Mungu. Lakini mbili, kila wanapokuja Jumamosi wapate programu nzuri ambayo itawaelimisha waweze kumjua Mungu na kupata akili iliyo nzuri ya kukaa na jamii. Lakini pia madarasa haya atasaidia jamii kwa ajili ya kuendeleza elimu mbalimbali. Elimu ambayo itasaidia ni kujifunzia masomo ya ziada. Kuna upande wa tuition, kuna upande wa kompyuta, kuna upande wa cherehani, lakini na kutumia yani QT kwa ajili ya watu wengi ambao hawakusoma katika eneo letu la Zinga. Kwa hiyo kupitia mradi huu wa madarasa, kwa hiyo tunasema ni mkono wa Mungu kuifikia jamii ya eneo zima la Zinga na vitongoji vyake, hasa eneo la Umisheni. Tunasema Mungu aendelee kuwabariki wafadhili ambao Mungu amewatumia, wengine wako Tanzania, wengine nje ya Tanzania, lakini zaidi ya yote tunashukuru kanisa la TAG chini ya maono mazuri ya baba yetu mkuu, askofu mkuu Dr. Barnabas kutoka mbali, na askofu wetu wa jimbo mchungaji wetu Aaron Mwashindi. Mungu wa mbinguni awabariki, Mungu wa mbinguni awabariki sana, tunamshukuru sana. Barikiwe na Bwana Yesu.
Mwagisa, ninatoka shirika la Compassion International Tanzania. Shirika la Compassion International Tanzania ni shirika linalojihusisha na kuhudumia watoto wanaotoka kwenye mazingira ya kiumaskini. Shirika hili hapa nchini Tanzania limeanza mwaka 1999 na kwa sasa tunafanya katika mikoa 21 ya hapa Tanzania bara, lakini tuko katika wilaya 80. Shirika la Compassion International Tanzania linafanya kwa ushirikiano na makanisa ya Kiinjili, lakini pia tunafanya na serikali katika kuwatambua walengwa, yaani watoto wanaotoka kwenye mazingira maskini. Lengo la shirika la Compassion International Tanzania ni kuhakikisha watoto wanatoka kwenye mazingira ya kiumaskini, lakini hatufanyi wenyewe, tunafanya kwa kushirikiana na makanisa. Shirika hili alibagui mtoto anatoka kwenye dini gani, anatoka sijui ni wa rangi gani, hapana. Maana sisi wa Tanzania hatubaguani. Kwa hiyo tunajenga katika misingi hiyo. Kwa hiyo sisi tunajua kuna changamoto ambazo zinaweza kumzuia mtoto ambaye anatoka kwenye mazingira maskini asifikie hatima yake. Kwa hiyo leo hapa Zinga katika kituo hiki ambacho hili ni kanisa moja ambalo tunafanya nalo katika ushirika wenza, tumewasupport kujenga madarasa kwa sababu tunajua kupitia madarasa haya watoto na vijana watapata elimu mbalimbali. Tunajua ni kweli watoto hawa wako kwenye shule kabisa, wengine wako shule za msingi, wengine wako shule za sekondari, lakini madarasa haya yatawasaidia kupata ujuzi mwingine. Tumeona madarasa haya, tumeona kuna Cherehani vimewekwa huku. Madarasa haya wana mpango wa kuja kuwekwa computer labs. Madarasa haya wataweka masomo mengine ya ziada, wanasema tuition. Madarasa haya pia yatatumika na wazazi kujifunza ujuzi mbalimbali. Tunajua elimu tu haiwezi kumsaidia mtu kujikimu kimaisha, lakini akiwa na elimu na ujuzi mwingine unaweza kumsaidia akazifikia hatima yake. Kwa hiyo sisi kama wadau wa maendeleo ya jamii, wadau wa maendeleo na kuhakikisha watoto na vijana wanatoka kwenye umaskini, moja ya vitu tunavyovifanya ni kusaidiana na kanisa kuhakikisha watoto wanapata mazingira wezeshi ya kupata elimu. Na ndio maana tumelishika mkono kanisa hili katika kuhakikisha madarasa haya manne yanajengwa.
Naitwa Mikidadi Idi Ramadhani. Anapenda kuwashukuru sana Compassion kwa kutujengea madarasa, na pia tunaweza kuishukuru Compassion, maana Compassion ni msaada mkubwa kwetu sisi, wanatusaidia tusome, kusoma sana, kutupeleka vyuo wapi, na kila mtu mwenye talent yake huwa wanamsaidia. Kwa hiyo Compassion tunashukuru sana kiujumla.
Kwa majina naitwa Rehema Mohamed. Kutokana na madarasa yaliyojengwa tulisaidia sana sisi Compassion. Pia tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa ajili ya viongozi wetu na uongozi wote kwa ujumla. Kwa kweli ametusaidia, tunasema asante.